Hi, kwa majina naitwa Love kutoka Tamthilia ya Juakali. Tunashukuru sana BRELA leo kwa kuweza kutupatia tuzo kupitia hatimiliki ya copyright ya tamthilia yetu ya Juakali ambayo zinasimamiwa na sheria mbalimbali na taasisi mbalimbali, mojawapo ikiwemo COSOTA. So cha kuwashauri watu ni ukiwa na hatimiliki ya kitu chako, chako ni cha kwako tu, na you never know cha kwako kitakupeleka wapi. As long as umefuata sheria na umekisajili na kimekuwa cha kwako, hakuna mtu anaweza kukudhulumu haki yako. I feel very great kwa sababu najua kuna watu wengi wanatamani hata siku moja na wao kufika hapa, lakini keep pushing, wataweza kufika. Na the more wanavyotupa kitu kama hivi tuzo, wanatupa kama chachu ya kuendelea kufanya kazi nzuri zaidi na kufumbua na kufungua njia kwa watu wengine zaidi. Kwanza lazima uwe na ufuate sheria na usikiuke maadili ambayo yanatakiwa kupitia kutoka kwenye nchi yetu. So chochote unachokifanya hakikisha unafuata sheria, kwa sababu sheria ndo kila kitu na kitakufikisha popote. Kwa sababu sisi kama tungekuwa tumetunga story lakini haiko registered, haina copyrights, sidhani kama leo tungeweza kutambulika na hizi taasisi za serikali. Ya, ni mwingine sababu sasa hivi ukizungumzia Loveness wa mwaka jana na mwaka huu, kuna hatua nyingi sana nimepiga, sio kama vile nilivyoanza. Sasa hivi mimi naweza nikamwona mtu akiact, naweza mimi pia nikamcoach mtu mwingine, lakini pia nime improve mimi mwenyewe as a self individual kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na pia nimeona kama nimepata opportunity nyingi sana kupitia kazi hii. Mimi sijui, naweza kusema tu labda ilikuwa kama bahati yangu na kwa jicho la Lamata, sababu Lamata anaweza akakuona tu mtu na akagundua kwamba una kipaji na unafaa. So it was Lamata mwenyewe ndo alinitafuta na yeye ndo mwenyewe amenitrain na amenitengeneza. Mimi ni kama naweza kusema wale found product wenyewe mwenyewe Lamata, kwamba amenitafuta na amenigroom mpaka leo niko hivi. Kutumwa na bosi kumwakilisha sehemu fulani ni hatua moja, na mimi nimeona ameniamini na ameamini uwezo wangu na akili yangu, ameamini pia na kwamba naweza kufanya hichi kitu, sababu tuko wengi na angeweza kumchagua yoyote, lakini pia me I just believe kwamba ni courage na hard work ndio inakufikisha unapofika.